Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ndugu mwenyekiti, kwa ruhusa yako, nikiwa na kuwekea muda wa kuweka notes zako vizuri na hotuba yetu ya kishindo hapa Mbeya, nina kijana wako mwingine anafanya vizuri sana, amekuunga mkono tangu mwanzo, na yeye ni ushuhuda wa mafanikio ya uongozi wako wa awamu ya tano katika miaka hii mitano ya mwanzo. DJ, nipandishie Diamond Platnumz.
Kanyaga kana fisi ana roho ya msichi akolesha kubish kanyaga wazee wa shobo kudandia klabu bomba slay queens vipisho vya bandia ukivipa hai eti madai vinavimbia
Abiwa akolesha kanyaga wasabashobo kudandia klabu bomba bia Queen Bishop kanyaga nione sema uzushi mashamu feki nuksi kudadadeki mawifi
dada de mpaka ma ex
kanyaga
kanyaga kanyaga kanyaga kanyaga kanyaga
kanyaga nione kama unalicheza zako ikudakudaku
kama nalicheza kanyaga kitakudaku kanyaga kanyaga wajue zina mashaku
basi nisaiye sema wewe, sema sisi, sema magu siku watu waitaka mali kwako
siku watu wanataka mali so nikimwita kuposti kunitumia mipicha pigo gani eti posti oh yeah.
kuni tuna vipicha pigo gani kabisa rusi kuchinyago
Na godoro sina kitanda sikuchagie kodi kwenda kupanga
asa twende sema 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 wewe wote na wababere wote nane usushi mashamu feki nuksi kudadadeki mawifi mpaka sela wote
wase wa dada de kama ex kanyaga kanyaga
kanyagani
kama nalicheza saku wajue zina mashaku
kanyaga ababaricheza zako wote yani ase wote kwatulaye unakesha kama popo tena wape habari kama wao pakase
usiku wako
wote kwatulale unakesha kama popo
wape nambari kama
Ibani asa temba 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 kwa kula kushoto kula kulia
kulia ni timba.
Weja kama unasekele chenja kabisa kele. Everyone keep. Ngoja kwanza raje, ngoja. CCM oye! MAGUFULI oye! Mbeya, Mbeya, Mbeya City, mnanikubali? Mnanipenda? Mnaamini katika mafanikio yangu? Nataka niwape siri moja kabla sijaendelea. Nisikilizeni, nisikilizeni. Sisi kama vijana tunataka kiongozi aliyekuwa bora, kweli sio kweli? Hatutaki maneno, tunataka kiongozi anayeahidi na kutekeleza, kweli sio kweli? Sasa tumshukuru Mwenyezi Mungu, katika hii awamu tumempata Dr. John Pombe MAGUFULI ambaye hana maneno mengi, anafanya vitendo. Unajua zamani na katika nchi zingine unasikia mtu anakuambia kwamba eti tutajenga daraja 2030, sasa mimi nitakuwepo. MAGUFULI hana hizo. Akisema daraja linashushwa linashushwa, akisema linajengwa linajengwa. Amefanya vitu vingi sana, lakini niwape siri moja vijana wenzangu. Tanzania hii inayotengenezwa, anatutengenezea future sisi vijana, kweli sio kweli? Kwa sababu madaraja hizi treni tutaenda kutumia ni sisi, kweli sio kweli? Na niwaambie kitu kimoja, tusiongee vitu bila mfano hai. Mimi nataka nizungumze mfano hai. Mbeya nisikilizeni, Mbeya, Mbeya nisikilize, nataka tuongee na mfano hai. Mheshimiwa Rais toka alivyoingia madarakani amehakikisha kwamba maendeleo yanapatikana kiukweli.
Na mimi ni shuhuda na mmoja wao ambao nimefanikiwa ndani ya uongozi wake. Nakumbuka Mheshimiwa Rais anaingia miaka 5 nyuma, na mimi ndo nimeanzisha record label ya Wasafi. Kweli sio kweli? Kupitia Wasafi hapa Mbeya ametoka RAYVANNY. Kweli sio kweli? Na ndio msanii peke yake mwenye tuzo wa BET nchi nzima. Kweli sio kweli? Kupitia Wasafi tumemtoa HARMONIZE. Kweli sio kweli? Kupitia Wasafi tumemtoa Lavalava. Kweli sio kweli? Tumemleta Mbosso na pia sasa hivi yuko Zuchu. Kweli sio kweli? Lakini hayo mafanikio yote ni ndani ya miaka yake 5 aliyotuongoza. Kweli sio kweli? Nani ajui kama ndani ya miaka hii 5 mimi nimenunua hoteli? Hamjui kama nimenunua hoteli ndani ya miaka 5? Kulishia kutokeaga msanii ana hoteli zamani. Lakini kingine, Mheshimiwa Rais ametengeneza mazingira ya vijana kuaminika na kupewa nafasi zilizokuwa kubwa. Tumeona viongozi mbalimbali ambao wana umri ambao wa vijana, lakini ukiacha hivyo ametupa nafasi sisi vijana kuweza kumiliki vitu vilivyokuwa vikubwa. Sasa hivi ndugu zangu, kijana wenu, mtoto wenu Diamond Platnumz namiliki chombo cha habari kinachoitwa Wasafi TV na Wasafi FM. Ashawahi kutokea mwanamuziki wa hivyo hapo zamani? Sikuvipata kwa sababu yangu, kwa sababu ya uongozi mzuri wa Dr. John Pombe Magufuli. Na niwaambie kitu kimoja Mbeya. Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa Rais namshukuru sana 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 sana. Na kupitia vijana tunakushukuru sana kwa sababu umefanya mziki wetu umekuwa na hadhi. Na ni wasanii wachache Afrika ama duniani wanaweza kumiliki vyombo, kwa sababu lazima uaminiwe. Kweli sio kweli? Na katika kumshukuru hilo Mbeya, niwaambie kitu Mbeya. Muda huu sasa hivi nataka tuiwashe Wasafi FM isikike Mbeya. Na niwatangazie rasmi kupitia 97.3 sasa hivi wakazi wa Mbeya ukiwasha unasikiliza Wasafi FM. Aje!
Awote wewe. Ai.
Babala, Tony Pombe Babala, Magu Babala, Bashiru Babala, Machao, CCM chama lao, kona kwa kona chochote, wapinzani matumbo joto, mmechoka eti mnataka lala, wapinzani watatuzidi, wataweza huu muziki, ndege sabuni kufua na viwanda, ndege zetu tunapanda, wataweza kweli kushindana nasi? Hata wakiungana matusi kututukana. Magu babala, Mangula babalao, pole pole babalao, Aticha salama, wananchi wanasema tunashinda tena. Walizani kura mseleleko, watabaki masononeko. Kwanza kucheka kati, shule za kata, sekondari na tena
Tushinda tena, Magu anashinda tena, Samia anashinda tena, Mama Samia anashinda tena.
Sisi tushinda tena, sisi anashinda tena. Ukipanda na ilibuka na vua,
Jamani navua, mwenzangu navua, mama navua,
BASATA
napiga yote, wanapiga yote,
Magu napiga yote, anapiga yote,
Wote.
Wabunge napiga yote, wani napiga yote, wajumbe napiga yote, mwenyekiti napiga
Wote.
Thank you. I love you, Mbeya.
CCM oye! Nataka kusema Mbeya piga kelele. Tunataka ndugu yetu yule Mbeche Mbeche Mrenda Mrenda apate ujumbe. Amepata ujumbe hajapata? Amepata ujumbe hajapata? Nilitaka nisinichomekee jambo moja kabla sijamuinua mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa hapa Mbeya, Comrade Mwakasole. Tulikuwa tunasoma Ilani za vyama vingine mwaka 2015, na tumegundua jambo moja, niseme nisiseme? Watu wa vyama hivi, hasa viongozi wao, watu waongo, waongo sana. Tulikuwa tunasoma ilani hapa ya chama cha Mbowe Mpeche Mpeche ya mwaka 2015, waliandika ukurasa wa 40 hadi 41, walikuwa wanasema watajenga reli ya kiwango cha kimataifa. MAGUFULI kajenga. Wakageuka wakasema tunafanya maendeleo ya vitu. Kwenye ukurasa huo huo wakasema watajenga bandari. MAGUFULI kajenga. Alipojenga MAGUFULI wakasema maendeleo ya vitu. Wakaandika kwenye ilani 2015 wataboresha barabara na kuondoa msongamano wa barabara kwenye majiji makubwa ikiwepo Dar es Salaam na hapa Mbeya. MAGUFULI kafanya yote, wakasema maendeleo ya vitu. Wakaendelea mbele wakasema watafufua shirika la ndege. MAGUFULI kalifufua, kaliboresha, na ndege 11 ndani, 8 ziko na zinatua Mbeya. Wakamwambia maendeleo ya vitu. Hivi mnanielewa mnielewi? Mnaelewa aina ya watu ambao tunao? Watu waongo kabisa. Wakaendelea mbele, mwisho wakasema wataboresha meli. MAGUFULI amejenga meli ziwa Nyasa, meli 3, ziwa Victoria meli 2 zinaendelea huko, ziwa Victoria no, meli karibia 5, ziwa Tanganyika meli zaidi ya 2. Wakasema maendeleo ya vitu. Watu waongo kabisa.